Taking away the pain. You made my life so beautiful, my beautifier. You've taken away the shame. You've taken away the pain. You made me just like you. Yeah. For you have turned my mourning into dancing. You clothed me with glory and changed my story. Oh, my life now has a meaning. You've taken away the shame. You made me just like you, my beautifier.
My beautifier, taking away the shame,
Taking away
the pain. You made my life so beautiful.
My beautifier.
Taking away the shame, taking away the pain.
Made
me just like you.
My beautifier. Yeah.
Taking away the shame,
You're taking it all away.
You made my life so beautiful.
My beautifier.
Taking away the shame,
You're taking it all away. Made me My beautifier.
just like you.
You have
Taking away the shame,
taking it all away. You made my life so beautiful, so beautiful. You have
taking away the shame,
You're taking it all away. Made me
just like you,
just like you, yeah. In riches and in honor, just like you. In beauty and in splendor, just like you. In glory and in power,
taking away the shame, just like you,
made me just like you, Jesus. My life is so beautiful, yeah. You have made me just like you. Taking it all away, made
me just like you.
My beautifier. You have taken it all away.
Hello everybody, praise God. It is yet another Sunday that God has blessed us with. It's on 16th of March. Today I'll be sharing with us on steps of becoming what God intended us to become. So I urge you to follow up with us on Facebook and YouTube Live so that you can get to understand the stage at which you are, so that you can be patient, waiting upon God's fulfillment of bringing you to that which He intended that you'll become. So welcome in our Sunday service, and God bless you as you follow up with us. God bless you so much from wherever you'll be watching us.
Ameniona, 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 kulia kwangu wewe, kuomboleza kwangu, ameniona, ameniona.
Ameniona, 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 ameniona. Kufunga kwangu, kuomboleza kwangu, ameniona. Ameniona, ameniona. Ameniona. Huyu wangapi wanashuhuda? Ameniona.
Jua kama Bwana ananisikia. Nikaomba, nikafunga, nikakata tamaa, leo ameniona, ameniona.
Kuomba kwangu, kulalamika kwangu, ameniona, ameniona. Umasikini wangu, utajiri wangu, ameniona.
Let me hear. Sema.
Ameniona. Huyu Yesu
Huyu Yesu, huyu Yesu.
Ameniona.
Tena.
Ameniona.
Sijaona watu ambao wana ushuhuda hapa. All right, now listen.
Tunaimba sifa zake, tunasifu jina lake, twatukuza nguvu zake. Ameniona. Everybody now sing it. Tunaimba, say. Tunasifu jina lake, twatukuza, tukuza.
Ameniona.
One more time, tunaimba. Twatukuza nguvu zake.
Twatukuza.
Ay, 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 ay.
Yeah. Sema ameniona. Ameniona. Huyu Yesu.
Ameniona. Jamani, ameniona. Niliyekuwa sizai. Ay, Yesu, eh. Ay, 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 ay. Niliyeitwa mjane, niliyeitwa yatima, huyu baba eh.
Ameniona.
Are you ready to dance now? Are you ready to dance? No, no. One, two. Niwaone watu walio na ushuhuda hapa. Come on, come on, come on. Walio na ushuhuda wampe Bwana vigelegele.
Come on, come on, two, three.
Ah, I want to choose. Tunacheza wote. Are you ready? Ah. Ay, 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 ay. Okay.
One, two, three.
Now, One more time, one more time. One up, come on. Ay, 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 ay. Twende wote namna, come on.
Huyu Yesu. Everybody now. One, two, three.
Ah!
Ay, ay, ay.
Now listen.
Ameniona Yesu.
Kuna wababa mahali hapa.
Hey, yeah.
Wanaume.
Ameniona. Amen.
Now boys, come on.
Ameniona Yesu. Ameniona Yesu.
Wanaume na wababa.
Ameniona Yesu.
Come on, Bella.
What did I say? Ameniona Yesu.
Ameniona. Ameniona. Ameniona.
Kuna watu wanaimba sauti ya pili.
Say, ameniona Yesu. Ameniona Yesu.
Take it high, take it high now.
Kuhusu the process of becoming. The process of becoming. Wale walikuwa na sisi asubuhi kwenye mitandao, tulikuwa tumewa prepare na tukawaeleza we want to speak about today. I'll be teaching us kuhusiana na the process of becoming. Kuna utaratibu ambaye Mungu hutumia wa kutufanya sisi tuwe kile ambacho Mungu anataka tukue. Na nĩngũgũteithia kana tũgũteithania tũteithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai tuweze kupata kuelewa kile ambacho Mungu amekusudia na sisi. Biblia inasema katika Ecclesiastes, yani that's Mhubiri 3 mstari wa 11, ya kwamba Mungu atayafanya mambo yote, he will make everything beautiful in its time. So nataka unielewe, uandamane na mimi hatua kwa hatua, because our beautifier ambaye ni Mungu will make everything beautiful in its time. And so Ecclesiastes hiyo ndio inasema hivyo. Nehemiah on the other hand, maana sidhani ya kwamba tutasoma, akawa ya kwamba akaelezwa na Mungu aende kwa nyumba ya mtu wa kutengeneza nyungu, na akaelezwa aangalie vile yule mtu anatengeneza nyungu, na akaona mambo mengi sana. Ukisoma kuanzia Isaiah chapter 18 verse 1 to verse 6 utapata mambo mengi ambayo Isaia anazungumza pale. Lakini kuna procedure ambayo Mungu hutumia kukufanya kile unataka kuwa. Na ndakegwira atiriri, niye nawe sisi wote tunatengenezwa saizi na Mungu. Kuna kile anataka wewe ukue, bado hujakuwa. Hata mimi kuna kile ananitengeneza nikue na bado sijakuwa. Lakini process ambayo Mungu anatumia ni mbaya na wakati mwingine inaumiza. Na sasa nitakueleza stages kadhaa ambazo zimetofautiana. Na anaposema, sijui, hebu niulize swali, tunasema as beautiful as a Ariamakiwe, as beautiful as a, yes. Aha, ni mdudu mgani ambao ni maridadi sana kati ya wadudu wale wengine wote? Butterfly, si ndio? Mwathani arogocwo. Nĩ mũkuga amen kana mũtikuga? Bwana asifiwe. Ni mdudu mgani maridadi kuliko wote? Butterfly, etiguo? Kihuruta kĩngĩũka haha ikiwa na rangi zake tofauti tofauti, kila mmoja atapenda kuiangalia. Lakini nitakueleza zile process ambayo huyu butterfly hupitia mpaka anafika kwa kwamba ni mdudu maridadi, kama vile tumesema ya kwamba God will make everything beautiful in its time. Kwa hivyo kuna mambo ambayo, kuna stages ambazo utapitia. Nina no akorwo utauma na ihenya nĩ tũngĩathikangĩria tũmarutikana, kwa sababu sisi wengi tunajua mahali ambapo zile hatua ambazo umepita, na tunajua mahali ambapo uko na mahali ambapo Mungu anakuaminia na anakuelekeza. Na sisi kila mmoja ona niĩ nawe he harĩa Ngai aratũtwara. Mwathani arogocwo. Na he harĩa mũndũ aumĩte. Rĩu kĩhuruta gĩkĩ rĩ, this butterfly, hata tunapoiona na umaridadi wake, hatua zile huwa inapitia ndizo bado na wewe huwa unapitia, Mungu akitaka kukufanya uwe kile ambacho anataka. Kuna stage ya kwanza, those who are taking the points even on social media. Stage number 1 ni ya mayai, an egg, the stage of an egg. Na wakati ambapo tuko katika hii stage, hata watu nani anajua mayai ya butterfly hapa vile inakaa? Kuna mtu anajua mayai ya butterfly? Of course watu wengi hawajui kwa sababu no one recognizes. Na huwa zinakaa kwa majani, huwa mayai ya vipepeo, sijui inaitwa vipepeo ama inaitwa kwa Kiswahili, lakini mayai ya huyo mdudu huwa yanatagwa kwenye matawi. Hata wakati mwingine unapoangusha miti, mayai yale unayoharibu mahali pale, kwa sababu the stage of an egg ni ile ambayo hakuna mtu anakutambua. Na kuna watu ambao siku ya leo ile kiwango mahali ambapo Mungu anakuelekeza, kuna wengine wako kwa hiyo stage, hata matigota boraga, yaani watu hata hawakuoni. Huyo wakati ambapo huyu mdudu ako katika ile ngazi, ako katika ile level of an egg, hakuna mtu ambaye anamtambua. Mwathani arogocwo. Lois, wewe niwe matumbĩ ma kĩhuruta, labda kuiona kwa picha, lakini ukiona mahali huwezi jua ati ni mayai ya butterfly, maana hayajulikani, hayaeleweki, na hata ukiona hayana umuhimu.
So maybe you are in that level ya kwamba Mungu anakutengeneza kuwa kitu fulani, but today watu hawakutambui. Ona andũ mangĩanjia mara nyingi nasema hata labda kwa mkutano watu wakianza kuitishwa maoni, wewe hata maoni yako huwa isikizwi. Usijali, ni kwa sababu uko katika level of an egg. Ĩyo ndĩtambũragwo. Matumbĩ marĩa tũkinyangaga ma kĩhuruta nĩ maingĩ mũno. Watu wanakukanyaga, hata sometimes unapigia mtu akipata missed call yako hawezi kukujibu kwa sababu bado hujafika kiwango cha kutambulika. Bwana asifiwe. Noa njĩtĩkĩre tondũ mũtanauma ngĩheana rũgano rwa Noa. Kuna siku Noa alikuwa bado katika hiyo kiwango, kwa sababu leo ana siku yake na wageni wake, na kuna watu ambao hawakumtambua, na wakati mwingine kwa mkutano akajaribu kutoa maoni akanyamazishwa, akaambiwa hafai kuongea, maana ona ndarutaga mbia eranĩra na ndagaga kũruta nĩ kũrema ndarĩ kĩndũ angĩarutire. That was the stage of an egg. Watu hawakutambui, labda uko mahali hapa, hata labda washirika wakihesabiwa ukumbukwi, andũ a kwanyu mũciĩ mangĩtua gũtarwo, magĩbanga family gathering, we hata ulizangwi kama utapatikana, because after all you don't mean anything to them. Uko katika hiyo level ya kukosa kutambulika. Lakini nikwambie, the final stage of that process ni ile ambayo ni ya kufanyika beautiful, ya kwamba hata ukipitia kila mahali mtu anataka kuitanishwa na wewe. Bwana asifiwe sana. Rĩu arĩa me thĩinĩ wa stage ĩyo, mwĩyũmĩrĩrie, siku moja mtaacha kuwa mayai, mtaingia kwa hiyo level nyingine, na watu ambao hawakutambui wataanza kukutambua katika jina la Yesu. Na nĩndĩramenya nĩ meni mũno marauga nĩgetha tũtikamenye mũ stage ya matumbĩ. Nĩ aingĩ mũno maikarĩte haha me stage ĩyo ya kũnyararwo, kwaga kuonwo, yani watu hata hawakutambui. Ona kandi cikĩheanwo cia gwĩtana harambee, we ndũheagwo, ũkũheagwo kandi ũkaheana kĩ na ndũrĩ kĩndũ. Mwathani arogocwo. Ndũkamake, that's just the starting point. Na kuna mtu anaitwa Mordekai kwenye maandiko, alikuwa kwa hiyo stage, na he mũndũ wetagwo Haman. Mordekai arĩ watchman gate-inĩ, aikaraga hau, wĩra wake warĩ wa kũhũra salute na kwandĩka andũ arĩa maraingĩra, kũhingũrĩra ngari cikaingĩra na cikiuma. Na nĩ harĩ kamũndũ getagwo Haman, karĩ mũrata wa mũthamaki mũno. Na wakati mmoja huyu Haman alikuwa anataka Mordekai amuinamie, lakini Mordekai hakuwa anamuinamia. I'm sure mnajua habari na mmeisoma katika kitabu cha Esther. Lakini wakati ule Mordekai hakujulikana na yeyote. Ndamenyekaga nĩ andũ, ndatambũrĩtwo tondũ ona kwanja marĩ andũ a gũtahwo makarehwo bũrũri ũcio. Kwa hivyo alikuwa tu mtu ambaye hana maana kule Israeli, hakuwa na maana yoyote mahali ambapo alikuwa kule utumwani, hakuwa na maana. Na kuna siku ambayo baadaye ilifika, mũndũ ũcio ũtarĩ na maana, Mordekai ũcio agĩtuĩka wa kerĩ kuma harĩ mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Kwa hivyo hata na wewe ambaye hautambuliki, wewe ambaye watu hawakuoni kana kwamba una maana, kuna siku ambaye process hiyo ikikamilika, watu wote watatika watu kila hĩndĩ ĩmwe Hamani rĩrĩa kana Mordekai rĩrĩa aikarĩirio mbarathi ya mũthamaki, Hamani ũyũ wendaga ainamĩrĩrwo nĩ Mordekai, akĩrwo we nĩwe ũgũthiũrũrũkia Mordekai thĩinĩ wa itũũra rĩothe, akiugaga ũũ nĩguo Ngai ekaga mũndũ ũrĩa Ngai endete gũtĩithia. Mwathani arogocwo. Nina imani ya kwamba siku moja wale watu ambao hawakutambui, hawakudhamini, hawaoni kama una maana, siku moja ukiwa kwa farasi watakuzungusha na watasema hivi ndivyo Mungu hufanyia wale ambao wanataka kuinua, hivi ndivyo Mungu huheshimisha koguo ndukamake. Hau nĩ hakũnyararĩka. Stage ĩyo ya matumbĩ ma kĩhuruta nĩ hakũnyarirĩka kũnyararĩka mũno. We tulia tu, na ndĩoyaga ihinda inene. You are almost done with that process in Jesus name. Stage number 2 inaitwa the larva stage. The larva stage hiyo ni kigunyambara, ile hasa kigunyo, ile katapila. Eh? Kuna watu wengine hasa wako hapa. Ona ũngĩona kĩgunyũ hau ũngĩka atĩa? Eh? Bwana asifiwe. Ukiona mdudu unafanya nini? Hata tunaenda kununua dawa za kuua hawa wadudu kwa sababu hatuwataki. Total rejection. Watu yani wadudu, wakati ambapo uko katika larva stage, watu wanakuchukia, hawataki kuitanishwa na wewe. Na kuna watu kama kina Daudi na kina Joseph walikuwa wamepitia hali kama hiyo. Kina ndugu wa Daudi wa Joseph mpaka wanamuuza kama mtumwa kule Misri.
Wanamuuza kwa sababu yeye alikuwa katika ile process ya kwamba andũ matirenda gwĩtanio nake nginya andũ a family ĩhanaine na ĩrĩa ĩngĩ stage ya matumbĩ, no ĩno nĩ kari kidogo tondũ andũ nĩ mendaga nginya gũtigĩrĩra nĩ makũraga. Andũ aya mendaga kũraga Joseph, arĩa angĩ mendaga kũraga David kwa sababu alikuwa katika hiyo kiwango. Siku ya leo unajua kuna watu, unaona leo tukiweka karatasi hapa hii full stop yenye tumeandika pesa za kupeleka Matinda kwao. Tukianjia na list ya heo riũri, twandĩke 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 maũndũ marĩa andũ makwendagira. Niĩ njĩrwo ngwendagira atĩa, niĩ nyendagira ngwendagira atĩa, tũcoke tũkũnengere ũthome. Kũrĩ andũ ũngĩkora makwandĩkĩire atĩrĩrĩ, matiendaga gũkuona ona moragia ũkauma thĩ ĩno rĩ. Hata wengine utapata wameandika rest in peace kwa hiyo karatasi, kwa sababu that is what they wish for you when you are in that stage. Maana umekuwa labda msumbufu, umekuwa kazi yako ni kukopa na kuomba na kusaidiwa. Wakati uko katika ile stage of a lover, watu wanataka kudisassociate na wewe. Hakuna mtu ambaye anataka association yoyote na wewe, lakini usijali, it is just a process. Na wakati ambapo itakamilika, mpendwa, najua kwamba utafurahia katika jina la Yesu. Kuna level nyingine ndigĩtie igĩrĩ ndĩkie, kwa hivyo leo nisikuwa nakaa. Kuna level nyingine inaitwa the pupa. Pupa ni level ambayo na hiyo ya caterpillar, hiyo ya kĩgunyũ. Mũndũ ona ũngĩona kĩgunyũ hau ũngĩtigĩra no agĩkinyanga. Koguo wale, kuna watu wengi ambao ninajua wako katika hiyo level ya huyu mdudu, na Mungu atatusaidia tutaweza kuondoka mahali hapo. Na level hiyo nyingine nimekuambia, pupa level. So level number 3, pupa. Na hiyo ni hĩndĩ ĩrĩa ĩkoragwo kanyamũ-inĩ getagwo wakaguku, kale ka shell. Hiyo ndio stage yenye inakuanga the third stage of a butterfly. Ndio kutoka hapo inaingia kwa sasa kuwa butterfly. Na wakati ambapo tuko katika hiyo level, ni season ama ni level ya kustruggle na mambo, kustrain na kustruggle. Katika hiyo stage ndipo huyu mdudu huwa anapambana kutoka kwa ile shell. Na hapo nisikize sana, maana wengine wametoka level ya mayai wakaingia ya katapila na wamemaliza ya katapila, leo wako katika level hii nyingine ambayo ni ya kustruggle. Kustruggle na kustrain kwenye maisha. Unajaribu jambo hili, it's not adding up. You are trying another thing, it's not adding up. Lakini usijali, it is just a level ambayo unaelekea katika level. Ecclesiastes hiyo yenye tumesoma ama tumetaja chapter 3 verse 11 ya kwamba Mungu atafanya mambo yote yastahili kwa wakati wake. Mwathani arogocwo. So wale ambao mko katika hii level, na unajua level icio ciothe ndataja, kuna wenye wako huko. Leo hii kuna watu wako katika hiyo level ya mayai. Leo kuna watu wako kwenye level hiyo ya katapila. Leo kuna watu wenye wako kwenye hii level ya kustruggle. Yaani unajaribu everything katika maisha, hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũrahana ta ũrakinyanĩra. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ makara kũkũiguĩra tha, wanaanza kukuhurumia, wanakuambia hata hakuna haja sasa ujaribu na mambo hayo. Kama ni biashara haifanyi, haiendelei. Kama ni ukulima, watu wanaanza kuambia na rĩu kaba ũtigane na ũrĩmi ũyũ ũgerie ũndũ ũngĩ. Wakati huo ni watu wanaanza kukuhurumia. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, wakati huyu mdudu ako katika pupa stage, ukijaribu kwenda kumtoa pale kwa sababu ana struggle, nĩ kũraga ũngĩkorwo ũragĩte kamũnyama kau kanafaa kang'eng'ane kapambane nginya rĩrĩa kariuma thĩinĩ wa shell. No ta gacui rĩrĩa ũngĩgakora gakĩgeria kuma thĩinĩ wa shell, uge atĩ ũrage the shell ndio uweze kutoa yule ndege mahali pale, utakuwa umemwangamiza, utakuwa umekatiza maisha yake. Kwa hivyo usitamani watu wakuhurumie sana wakati uko katika ile level. Watu wanaweza kuonyesha sympathy, lakini sometimes huruma za watu zinaweza kufanya ukatize maisha yako na malengo ambayo Mungu alikuwa nayo kwenye maisha yako. Kwa hivyo wewe uri thĩinĩ wa level ĩyo ya go struggle, Mwathani agocwo, pambana tu kidogo, it's just a matter of time, ni kwa muda mfupi tu, na baadaye utaondoka katika hiyo level uingie kwenye level ya nne ambayo nataka kukuletea. Level ya nne ya huyu mdudu is the adult stage. Na hapo ndipo sasa tunapoona wale butterflies, kila mmoja, hata isipokuwa ni vile unaweza pata wengine wanataka kuchukua yule mdudu wafungie wawe wakimwangalia.
Wamfungie wao wakitazama, maana ni attractive, kanavutia na unaweza taka kukaa nayo hapo ukiangalia kila mara. Kuna level ambayo wapendwa, baada ya kupita hizi stages zote, kuna level ambayo Mungu atakufikisha, na hata wale ambao pale mwisho hawakutaka kuona kwa sababu ulikuwa kwa level ya mayai yale, na hawakutaka kuona maana ulikuwa kwa level ya katapila, hawakutaka kuona maana ulikuwa na struggle at the pupil level. So wakati utakuwa adult, kila mmoja atapenda kuitanishwa na wewe. Mwathani arogocwo. Ona Daudi na kina hao wote, zile ngazi ambazo walipitia, Biblia inasema ya kwamba wakati hata Daudi alipelekea ndugu zake chakula kule jangwani, mamwĩraga nĩkĩ koja mamwĩtaga rĩtwa rĩũru mũno, nĩkĩ kĩhĩ gĩkĩ ũkire ũtigire mbũri nao, nĩkĩ ũkire gwĩka gũkũ hamwe na ithuĩ. Lakini wakati ambapo Daudi alipita ile stage ya kustruggle, akamua Goliatho, wote sasa mpaka ndugu zake walikuwa wanaenda wakiambia watu, umeona vile bro amefanya, unaona vile ndugu yetu amefanya. Ana andũ acio manarega gwĩtanio nawe. Siku moja watakuita, watasema mimi nĩtwaina na ng'ania, ona twathomaga nake, ona ikaraga hakuhĩ na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Na niĩ nĩndĩrerirĩria Ngai ateithie gũkũ gũtikage mũndũ ũrathiĩ gũkinya thĩinĩ wa stage ĩyo of an adult in the name of Jesus, ya kwamba watu watataka kuitanishwa na wewe. Mbere nĩ matirekerendire na mona thimũ yaku makahoria, lakini the level ambayo ni ya ile maturity tumetunaenda kufika, kila mmoja atatamani kuitanishwa na wewe. Amen. Mũndũ wothe wĩ handũ Ngai amũigĩte igũrũ amepitia hizi ngazi na ndũngĩrũga. Koguo korwo nĩ struggle struggle, please pambana tu kidogo, utafika mahali mpaka hata mimi tukikutana nasema ya kwamba wewe ni mũshirika witũ. No korwo thaa icio na rĩngĩ ndiũĩ nĩ atĩa, ndiũĩ kana nĩ ngũtambũraga mũno, no he handũ Ngai akinyagia mũndũ at that level ambayo kila mmoja anakutambua. Mpaka wakati wa family gathering watu wanaanza kukuuliza ukainũka rĩ, nĩ rĩ ũrona program yaku ĩragwĩtĩkĩria nĩgetha tũbangĩre hau. Wakati ambapo kuna mikutano unasikia kwamba kabla mkutano hujaisha, wacha tusikie maoni ya fulani, maana umefanyika beautiful and everybody now desires kuitanishwa na wewe. Ngai aromũkinyia thĩinĩ wa level ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Ĩyo na andũ matieragwo makũrore. Hata butterfly akikuja tu hapa, Mungu afanye tu jambo kĩhuruta gĩũke haha, kĩna rangi wa yellow, purple, blue, brown, marangi macio mothe ũkoraga andũ magĩbuatana nako, ona ũrerirĩria kĩũmbe hau we ũrĩ, tiguo? Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo watu watakuwa kwenye maisha yako, hata bila kuwavutia, bila kuwahimiza ama kuwasihi wakukaribie, wanatamani tu hata wakati ambapo unaweza kuitanishwa na wao. Kwa hiyo ndio Ngai akinyagia andũ thĩinĩ wa level ĩyo rĩtwa-inĩ rĩa Yesu Kristo. Na Biblia imesema ya kwamba Deacon Mary tuthomere tũrĩkie nayo thĩinĩ wa Ecclesiastes 3 verse 11 tunapomalizia, alafu tuambie Mungu akusaidie tuwe wavumilivu katika hizi process zote, na yeye ni mwaminifu. Inasema nini katika Ecclesiastes 3:11? Hiyo ni Mhubiri, wakati anatafuta ya lugha hiyo, na mimi nisome ya Kiingereza. Biblia inasema hivi, Ecclesiastes 3 verse 11. He has made everything beautiful in its time. He has also set eternity in his acts of men. Yet they cannot fathom what God has done from beginning to the end. Mhubiri ama Kohelethu ifuatanĩte wauma Psalms ũgũthiĩ Proverbs, alafu sasa Ecclesiastes 3 mstari wa 11 inasema kwamba he has made everything beautiful in his time. Mwathani arogocwo. Amen. Amwe nĩ njũĩ marakira nĩ tondũ wa harĩa level ĩrĩa marĩ, hiyo ya caterpillar, na wengine level hiyo ya pupa. Inasema nini? 3:11.
Maandĩko maroiga ũũ: Ombire kĩndũ o gĩothe gĩthakare hĩndĩ yakĩo.
Tathikĩrĩria, Mwathani arogocwo. Ombire kĩndũ gĩothe gĩthakare hĩndĩ yakĩo. Thoma rĩngĩ tondũ nĩtũrenda tũtĩtĩrithia point ĩyo. Aha.
Ombire kĩndũ o gĩothe gĩthakare hĩndĩ yakĩo.
Ngai ombire kĩndũ gĩothe gĩthakare hĩndĩ yakĩo. Kĩndũ gĩothe, hata na wewe kuna wakati ambao amekufanyia uwe maridadi kwa wakati wake. Aha.
Ona ningĩ agĩkĩra kĩriga ngoro-inĩ ciao.
Matikanamenye wĩra ũrĩa Ngai anaruta kuuma o kĩambĩrĩria nginya o ithirĩro.
Ya kwamba Mungu, hiyo point ya kwanza niko na haja nayo sana. He makes everything beautiful in its time. In its time. Na hawezi kukubali uruke ile process. Hata ukikumbuka ile si wote, si kila mtu anapenda chapati hapa, lakini mimi ni mmoja ninapenda chapati. Na ũngĩririkana kana ũngĩrora process ĩrĩa chapati ĩgeraga na ti cia sha na shi na shi ici cia Ruto. Chapati sasa, wale ambao wanaelewa zile chapati, the process of making chapati. Kuna ile wakati ambapo bado ni unga imewekwa tu kwa maji. Asante, ndiko naweza keti. O rĩrĩa mũtu waitĩrĩrwo maĩ-inĩ nĩgetha wanjie gũkimwo, nĩ wĩriragĩria kũrĩa ĩhana ũguo. Wĩ haha tondũ nĩ gũkũhoera tũngĩkũhoera, tondũ ũcio nĩ thĩna. Hĩndĩ ĩyo no ũngĩrwo ĩno nĩ cabaci, ndũngĩenda ũhoro wayo, yaani sio maridadi, haivutii. Inaingia kiwango cha pili, inaanza sasa kufinywa. Ndio level ya tugire ya katapila. Inaanza kufinywa, inaingia kiwango kingine bado cha kuroll, hata ya mwisho kuwekwa kwenye mafuta. Naona yo kiuma maguta-inĩ, mũndũ wothe nĩendaga rĩu kũmĩ ona gũcama na kũmĩrũma. Ĩtiguo? Mwathani arogocwo. Wewe thĩinĩ wa process na he handũ harĩa ũkinyĩte. Na wakati ambapo unatolewa pale mwisho, ona andũ ona hĩndĩ wakati ambapo sasa imewekwa kwenye mafuta, ona ũkĩgera handũ ha mũndũ mũciĩ ũigue nĩ kũranunga, nĩ ũiguaga ta ũngĩingĩra kũu, tondũ wĩ thĩinĩ wa final stage. Na wakati ambapo uko katika final stage, that is now the stage that brings out your beauty in the mighty name of Jesus Christ. Ngai aromũthakaria na thakarie maũndũ manyu mothe marĩa manatũma ũmenwo. Ngai aromahumba riri wa gũtũma rĩu manjie kũgucĩrĩria andũ. Marĩa manatũma andũ mauge niĩ ndingĩenda gwĩtanio na ng'ania. Ona he mũndũ rĩngĩ andũ anyu morio makauga, "Ũcio tũtimũĩ, ũcio mwĩrĩre andũ anyu." Mwathani arogocwo. Na tondũ haha hena andũ ndĩramenya Ngai ndaheanaga kiugo gĩake o ũguo tũhũ. Kuna watu wako katika hiyo kiwango, lakini siku ambayo Mungu atakufanya the final stage ya kukufanya beautiful, aha, hata kila mmoja atapenda kuikarishwa na wewe. Tũrotuĩka ũguo thĩinĩ wanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai akũhe hinya wa kũrĩkĩrĩria process. Ngai akũhe hinya wa gũkirĩrĩria ũkĩmondorwo ona ũkĩmatwo na ũgĩikio mwaki-inĩ. Ndũgetĩkĩre kũiguĩrwo tha, tondũ waiguĩrwo tha ũkũrutwo hau nĩ andũ ũtarĩ ũrarĩkia process, na warutwo mbere ya process ndũgatuĩka kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke. Kwa hivyo pambana umalizie process, na kila mmoja atakuwa kuvutiwa kwako katika jina la Yesu. Situsimame tuambie Mungu atusaidie, kwa sababu tunahitaji that he may beautify our lives. Tunahitaji yeye akaweza kufanya maisha yetu kuwa maridadi. Ni kweli tumedharaulika mahali kwingine, ni kweli watu hawakutambui, hata kupatikana mahali ama ukosekane, labda hata uhudhurie ibada ama ukose kuhudhuria, haileti ile tofauti kubwa sana. It is just a matter of the process where you are. But God is faithful, bado anaendelea kukutengeneza, atakufinyanga mpaka usababisha kwamba umekuwa kile ambacho alikuwa anataka kuwa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe grace ya gũkirĩrĩria. Ngai arotũhe neema ya gũkirĩrĩria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie process. Ingĩ ciĩna ruo, kũnyararwo na kũrejectwo gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta ũcio. Ũkĩrejectwo nginya nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo, matiendaga gwĩtanio nawe. Lakini kuna siku ambayo inakuja kama Daudi na Yosefu, mpaka mwenye alikuwa ameuzwa ametupwa kwenye shimo akufie huko, yeye akawa ndiye msaada kwa familia yake yote, kuwalisha wakati wa kiangazi. Kũrĩ andũ marĩũka na nĩ ũrĩkorwo ũrĩ ũteithio kũrĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yafike kwako, yafike kwako, moyo
Wakinitazama, wakuone unifinyange. Mwambie Bwana nifinyange, nifinyange. Wakinitazama, wacha liwe ombi la kila mmoja siku ya leo. Wakinitazama, wakinitazama, wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama, nifanye kama
Wakinitazama, wakinitazama, wakuone wewe, unifinyange, wakinitazama, wakinitazama, wakuone Bwana, wakuone wewe, unifinyange, wakinitazama, hata wale wanakuchukia wanapokutazama wamuone Bwana ndani yako. Unifinyange, wakinitazama. Yes, Lord. Make us beautiful in the name of Jesus. Yes, Lord. Mwambie Bwana kupatia neema siku ya leo ya kuvumilia unapofinyangwa. Wewe uko kwenye process, hata wale ambao hawakutambui ni vile tu hujamaliza ile process, lakini wakati ambapo itakamilika, kila mmoja atatamani kuitanishwa na wewe, kila mmoja atatamani kuitanishwa na jina lako, kila mmoja atasema anakujua, kila mmoja atasema mlisoma na yeye, kila mmoja atapenda kusema mnatoka kijiji kimoja, kwa sababu wakati wa kufanyika maridadi umefika. Bwana akusaidie, maana the process is not easy, the process is painful, the process is painful, lakini utakapomaliza ile process, God is giving you the grace. God is making you beautiful. God is making you beautiful in the mighty name of Jesus. Wengine wetu tuko karibu kumalizia, wengine tuko katika stage ya tatu ambayo inatuelekeza katika umaridadi wetu. Wengine tuko bado katika kiwango cha pili wa kurejekiwa na watu. People are rejecting you. No one likes to be associated with you. But the day is coming where God is making everything beautiful in His time. God is beautifying you. God is beautifying you. God is making you beautiful. God is making your family a beautiful one. God is making your business a beautiful one. God is making your career a beautiful one. And everyone will desire to be associated with you in the name of Jesus. Asante Bwana kwa neema yako siku ya leo. Wale bado wako kwenye uchungu wa kufinyangwa, tunawaombea neema, tunawaombea uvumilivu, tunawaombea wasaidie wakaweza kustahimili mahote gũkirĩrĩria, tondũ Jehova nĩ ũramathondeka gũkorwo me kĩndũ kũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũramathakaria arĩa manyararĩtwo, nĩ ũramathakaria arĩa matiganĩtio, nĩ ũramathakaria arĩa Mwathani mehereirwo nĩ andũ ao, nĩ ũramacokanĩrĩria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. May you may receive the portion of being beautiful. May your life be beautified. May your life be beautified. May your life be beautified in the name of Jesus. We thank you, Heavenly Father. You are such an amazing God. No ũrĩa matakũĩ nĩkĩo ũratuĩka, no ũrĩa matoĩ harĩa ũroretio nĩ Ngai, no ũrĩa matoĩ nĩkĩo ũgatuĩka rũciũ. Korwo brother cia Joseph nĩ mangĩamenyete agakorwo prime minister, And everybody will desire. Kama ndugu za Daudi wangejua atafanyika mfalme wa Israeli, hawangekuwa wamemfukuza, hawangekuwa wamemkemea, hawangekuwa wamemreject. It's only that they did not know what he will become. Oh, watu hawajui itafanyika nini. God is taking away the shame. He's taking away the pain. Thank you, Jesus. Make me beautiful. Help me to complete the process. It is painful, yes. It is painful, Jehovah God. But with grace that is sufficient, I will come out of it. I will complete the process of becoming what you want me to become. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. My beautifier, taken away the shame. You've taken away the pain. You've made me just like you. My beautifier, you've taken away the shame. You've taken away the pain. You made me just like you. My beautifier, you've taken away the shame. You've taken away the pain. You made me just like you. My beautifier, you've taken away the shame. You've taken away the pain. You made me just like you. Just like you. Just like you. You've taken away the shame. You made me just like you. Just like you. Just like you. You've taken away the pain. You made me just like you. My beautifier, my beautifier. Taking away the shame. You've taken away the shame. Taken away the pain. Taken away the shame. You made me just like you. Made me just like you. My beautifier, my beautifier. Taken away the shame, taken away the pain, taken away the pain. You made me just like you. Made me just like you. My beautifier, my beautifier. You have taken away the shame. You have taken away the shame. Taken away the pain. Taken away the pain. You made me just like you, Lord. Made me just like you. My beautifier, my beautifier. Taken away the shame. Taken away the shame. Taken away the pain. Taken away the pain. Made me just like you. Made me just like you. Jehovah Lord, we know that you have taken away our shame.
Yes, Jesus.
We know you have taken away our pain.
Oh, yes, Lord.
You are making us beautiful just as you are.
Oh, yes, Jesus.
Tusaidie na neema Bwana ya kustahimili, kwa sababu wanaotudharau na kutuchukia, Jehova, ni vile hawatujui tutakuwa nini kesho.
Yes. Oh, yes.
Tusaidie kustahimili na kuvumilia, na nigetha rĩrĩa tũretuĩka kĩrĩa wendaga tũtuĩke Ngai, you will make us beautiful and you will attract many people to you, to the glory and honor of your holy name.
Oh, yes. Oh, yes. Amen.
Tũtuĩte Moridekai mũthenya ũmwe tũraikĩrĩria mbarathi na kwĩrwo ũguo nĩguo Ngai ekaga harĩa arenda gũteithia.
Amen. Oh, yes. Yes, Jesus. Amen.
Tũtue ta Daudi ũrĩa waremeirwo mũragetwo nĩ andũ ao, ũgĩcoka ũkĩmũtua mũthamaki wa Isiraeli.
Nĩguo Ngai. Oh, yes. Nĩguo Ngai.
Tũtue ta Joseph ũrĩa wendirwo nĩ ariũ a nyina mamũikĩtie irima,
Amen. Amen. Yes.
Amen.
Tusaidie kumalizia the process in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Make us beautiful just as you are.
Yes, Jesus. Oh, yes, Lord.
Make us beautiful just as you are.
Yes, Jesus. Yes, Lord.
Huyu ndugu, huyu dada mwenye amekuwa rejected, watu hawamtambui, watu hawataki kuitanishwa na yeye, watu wanamdharau.
Yes. Oh, yes. Oh, yes. Yes, Lord.
Jehova, siku moja wataweza kumtambua, maana kuna urembo utakayeweka juu yake.
Yes, Lord. Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Pokea sifa na shukurani kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Yes, Jesus. Oh, yes.
Ninajua ya kwamba Bwana umesikia maombi yetu na hata umeweza kujibu.
Yes, Jesus.
Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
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 Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Siku moja watakusalimia.
Watakusalimia kwa heshima.
Oh, wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Kwa heshima.
Watakusalimia, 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 watakusalimia.
Kwa heshima. Kwa heshima. Kwa heshima.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia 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 kwa heshima. Kwa heshima.
Watakusalimia, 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 watakusalimia.
Kwa heshima. Kwa heshima. Kwa heshima.
Declare that prophetic portion.